Nao mpenzi mtazamaji wa channel yetu ENGONz TV, endelea kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zinapotufikia. Na leo tunaikwea kabisa Bombardier mpaka pale nchini Nigeria. Na leo mpenzi mtazamaji wa ENGONz TV, tunaendelea kuyaona madhara makubwa yanayosababisha. Tunaendelea kuona madhara makubwa ya gonjwa hili katika industry ya music. Yani music imezidi kuathirika pakubwa na janga hili la coronavirus. Na kwingineko leo nchini Nigeria tunaenda kumtazama Davido. Davido ambaye amekuwa ughaibuni nchi za magharibi huko, sasa amerejea nchini kwake, lakini baada ya kufika tu nchini kwake, yeye na familia yake na watu waliokuwa wameongozana naye wakaamua kwenda kutesti kwa ajili ya kujua kama aidha wameambukizwa virusi hivi vya coronavirus COVID-19, ambapo majibu yaliendelea kuonyesha kwamba Davido pamoja na familia yake baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege, Davido na familia yake walienda kupima kujua kama wameathiriwa na virusi vya COVID-19 au la, ambapo majibu ya kupima yalionyesha kwamba Davido alikuwa negative pamoja na mtoto wake alikuwa negative. Lakini kilichomsikitisha zaidi Davido ilikuwa ni pale majibu ya mke wake Chioma alipoonyesha kwamba ni positive. Hii imemsikitisha sana Davido. Chioma amekutwa akiwa positive, kwa hiyo Chioma ameathiriwa na ugonjwa wa COVID-19, hivyo ametengwa. Lakini vile vile watu wengine 31 waliokuwa wameambatana na Davido walikutwa wakiwa negative, hivyo Davido kumshukuru Mungu kwa mtoto wao mdogo kukutwa akiwa negative. Davido amepost katika mitandao ya kijamii akisikitishwa na jambo la mke wake kutesti na kukutwa akiwa COVID-19 positive. Na hivyo Davido ameendelea kuwahimiza watu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa hili hatari lisilokuwa na dawa wala kinga, COVID-19 maarufu kama corona. Davido ambaye amewahi kufanya kazi na msanii maarufu hapa nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Babalao kutoka WCB, akimshiriki katika wimbo wake wa number 1, ameamua kujifanyia self isolation kwa siku 14 huku akiwa chini ya uangalizi wa madaktari pamoja na kuendelea kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Nguli huyo wa muziki kutoka pale nchini Nigeria ameendelea kuwasisitiza watu tofauti tofauti, mashabiki, fans wake kupitia mitandao ya kijamii kuendelea kuchukua tahadhari ili kujiepusha na kujikinga dhidi ya COVID-19 almaarufu kama corona. Msanii huyo ameendelea kusikitishwa sana na kitendo cha mke wake Chioma, mke wake kipenzi, kukutwa akiwa COVID-19 positive ama akiwa na ugonjwa wa COVID-19 almaarufu kama corona. Hivyo Davido ameendelea kuwashirikisha watu na kuambia kwamba na kuwashukuru kwa ajili ya gwiji wa muziki Afrika pamoja na nje ya Afrika. Ameendelea kuwasisitiza watu kuendelea kuchukua tahadhari na kuendelea kuwashukuru fans wake kwa kuendelea kumpa moyo katika kipindi hiki kigumu. Lakini vile vile Davido ameendelea kuwaasa watu kuendelea kufuata taarifa mbalimbali zinazotolewa na serikali dhidi ya kujikinga na ugonjwa huu hatari wa COVID-19 almaarufu kama corona. Kweli COVID-19 ni hatari. COVID-19 almaarufu kama corona imepelekea kukanseliwa kwa tamasha mbalimbali ambazo Davido alitakiwa azifanye huko gaibuni. Na huu ndio toka ENGONz TV. Kwa habari hizi na nyinginezo nyingi zinazojiri hapa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, subscribe ENGONz TV ili kuwa kwanza kuzipata pale zinapotufikia. ENGONz TV, brightens your day.